Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 12, tutasoma mstari wa 17, tutasoma na mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe sana. 1, 2, 3. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nenda mstari wa 17. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtawe sole 17, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Inua mkono wako wa kuume, sema, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema, Bwana Yesu, kwa neno hili jioni ya leo, kwa neno hili jioni ya leo, kwa neno hili jioni ya leo, uchumi wangu, fedha zangu haitakuwa pale ilipokuwa. Bwana unakwenda kuinua uchumi wangu. Bwana unakwenda kuongeza uchumi wangu. Ninapokea katika jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe wakati unaketi kwenye kiti chako. Haleluya. Biblia yangu inasema maneno haya mazuri na naomba nianze kwa hapo. Biblia yangu inasema katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 17 inasema tena, 17 anasema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno ambalo nalipenda sana kuanza nalo kwa sababu ni neno ambalo linatupa tafsiri na sababu ya sisi kuwepo mahali hapa ndani ya siku 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inatamka ya kwamba vita yetu sisi si katika damu na katika nyama. Biblia inasema na kutambulisha ya kwamba vita yetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mimi na wewe pale ambapo tulipofanya maamuzi ya kumpokea na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutambue na tujue ya kwamba tuko katika mapambano, na hayo mapambano sio ya kimwili, hayo mapambano ni ya kiroho. Kwa nini mapambano ni ya kiroho? Kwa sababu yule adui yetu, yule mshtaki wetu, yule mpinzani wetu ni roho ambaye ni shetani. Na kwa sababu shetani ni roho, hatuwezi tukapambana naye katika mwili au kwa mwili. Hii kwa sababu adui yetu shetani ni roho, basi lazima tupambane naye katika roho. Maana yake uwanja wetu wa mapambano sio katika mwili, uwanja wetu wa mapambano ni katika roho, katika ulimwengu wa roho. Sasa kama wewe utakaa katika ulimwengu wa mwili, vita hiyo itakushinda, kwa sababu hutoweza kumfikia adui, lakini adui anaweza akakumaliza wewe. Sasa tukitambua hilo, tutajipanga vizuri kwa kuelewa ya kwamba ni silaha gani ambazo tunatakiwa tuzitumie ili tuweze kupambana kwa ufanisi na kwa mafanikio katika vita yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote yule ambaye anakuharibia katika biashara yako, yeyote yule ambaye amesimama kinyume na kuiba fedha zako, yeyote yule ambaye amesimama kinyume na kukuharibia uchumi wako, lazima ujue ya kwamba Huyo mtu ambaye anachukua hatua hiyo afanyi kwa nguvu zake, afanyi kwa ridhaa yake, bali iko roho chafu ndani yake ambayo inamtumikisha yeye kukufanyia wewe ubaya huo, kwa sababu mbele za Mungu aliye hai hakuna ubaya. Ubaya wote huwa unatoka kwa shetani. Wivu, usuda, mikakati mibaya, roho mbaya, upinzani, ushirikina, hivyo vyote vinatoka kwa shetani. Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote anakushughulikia ili usifanikiwe katika maisha yako kwa njia moja au nyingine, huyo kama yeye mwanadamu hana tatizo lolote. Cha msingi unachotakiwa kujua ni kwamba ndani yake shetani ameingiza roho ya kishetani. Hiyo ndiyo inayoleta vita na wewe, hiyo ndio inayoleta upinzani katika uchumi wako. Kwa hiyo swala la kushughulika na huyo mwanadamu ambaye shetani anamtumia ni makosa. Hautoweza kufanikiwa. Kumpiga vita huyo, kumpiga mawe huyo, kumtukana huyo mtu haitosaidia chochote, kwa sababu kinachoshughulika na wewe ni ile roho iliyo ndani yake na wala sio yeye kama yeye. Ile roho ndio inamtumikisha. Hata mtu yoyote akitoka akachukua hatua, akachukua kisu akaenda akamchinja mwenzake, usifikiri kwamba mwenye tatizo ni yule ambaye katumika kuchinja. Hapana, mwenye tatizo ni ile roho chafu ambayo imemuingia yule mtu ikamtumikisha kwenda kuchinja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ziko roho ambazo shetani anaziachilia ili kuingia ndani ya watu, kwa sababu shetani ni roho, hawezi kufanya mambo yaliyo katika mwili. Ili aweze kufanya mambo katika mwili lazima apate mwili, lazima apate mwili. Kwa hiyo ili aweze kutimiza kusudi la kuharibu uchumi wako, itabidi lazima ampate mtu wa kumtumia ili kuja kuvunja au kuiba pesa zako. Kwa hiyo ndio hilo kusudi ambalo napenda tuliangalie vizuri, ili tunapokwenda kwenye mapambano tuelewe nani tunayepambana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida sio yule jirani yako, hapana. Shida sio mjomba wako, sio babu yako. Shida ni ile roho chafu iliyo ndani yake. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo ili tuweze kushinda hiyo vita, lazima tuishughulikie ile roho, na ili tuweze kuishughulikia ile roho tunabidi tutumie silaha za rohoni kubomoa ile roho iliyo ndani ya yule mtu, na vita hiyo tutashinda, na mapambano yatatupelekea kuwa sisi ni washindi. Na ndio maana Mungu anatutamka sisi kuwa sisi ni washindi zaidi ya kushinda, sababu kanuni ya ushindi imesimama hapo, ya kwamba tunajua ya kwamba mpinzani wetu, adui yetu sio mwanadamu. Hapana, adui yetu ni ile roho ya ibilisi ambayo inachukua nafasi ndani ya hao watu. Hao watu wako safi, hao watu jamaa wazuri, hata awe mchawi awe mganga hana shida. Mwili wake kama mwili wake, nafsi yake kama nafsi yake, haina shida. Shida ni ile roho ya adui iliyoweka makao ndani yake. Tatizo lake huyo mtu ni kufungua tu mlango na kuiruhusu ile roho ikamtumia katika maisha yake. Hilo ndio tatizo. Lakini tunatakiwa kumsaidia kwanza kwa kuiondoa na kuitoa ile roho chafu ndani yake, na huyu mtu ataweza kukaa akawa salama na Mungu akaweza kujitukuza kwa kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usimwangalie yule aliyekuibia kama ni tatizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Usimwangalie yule ambaye kakudhurumu kama ni tatizo. Tuangalie ile roho ya adui ambayo iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokwenda kushambulia, hatumshambulii Shabani, hatushambulii sikujua, hatumshambulii Mary, tunashambulia ile roho chafu iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashughulikia roho ya umasikini, tunashughulikia roho ya wizi, tunashughulikia roho ya uharibifu. Bwana Yesu atusaidie. Tunangoa hizo, hapo ndipo ushindi wetu unapopatikana. Sema Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amena. Leo tuko kwenye kanuni ya 5 na ya 6. Tulianza kanuni ya kwanza ambayo inasema ni vizuri ukafanya uchaguzi sahihi wa mtu wa kuambatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uchague mtu sahihi wa kuambatana naye. Nikasema ya kwamba watu wengi wamefeli kwenye shughuli zao za kiuchumi kwa sababu wameambatana na watu ambao sio watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatoka tukaenda kwenye kanuni namba 2 ambayo inasema mshirikishe Mungu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba lazima uwe mtu wa maombi wa kila siku ya maisha yako. Na nikasema ya kwamba kuomba kwako jana hakumaanishi kwamba leo hakuhitaji maombi tena. Mungu wetu ni Mungu wa leo, sio Mungu wa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana jambo jipya kwa ajili yako kila itwapo leo.
Biashara yako hiyo Mungu anataka kufanya kitu. Kwa hiyo ni vizuri ukahakikisha kwamba kila siku unashirikisha Mungu katika maamuzi yako, mawazo yako na katika mikakati yako unayokuwa nayo kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kazi yako hiyo. Tukatoka katika kanuni ya pili tukaenda kwenye kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu nasema uwe wakili mzuri. Uwe wakili mzuri. Uwe wakili mzuri. Tukaangalia tukasema ya kwamba wewe ni wakili wa Mungu. Mungu amekukabidhi vitu vyake. Wewe unatakiwa kuwa mtunzaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuvitunza na kuviweka sawa sawa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatoka tukaenda kwenye kanuni namba 4 ambayo inasema kwamba toa muda wa kusoma neno la Mungu. Kwa maneno mengine, neno la Mungu lazima likae ndani yako, kwa sababu hilo neno la Mungu ndilo litakalokupelekea wewe kufanya maamuzi sahihi, kupata maelekezo sahihi na mwongozo wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Leo tuko kwenye kanuni ya 5 na nafikiri nitafika mpaka kwenye kanuni ya 6. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya 5 inasema hivi: uwe na ujasiri na moyo mkuu. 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 Kama unataka kuinuka kiuchumi, kama unataka kufanikiwa kiuchumi, kanuni ya Mungu lazima uwe na ujasiri na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Hutakiwi kuwa mtu muoga. Mungu hana watu waoga. Na Biblia inasema wazi, waoga wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto na kibiriti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hana watu waoga. Kama katika maisha yako unataka ufanikiwe, unataka kuinuka kiuchumi, lazima uwe na ujasiri na moyo mkuu katika maisha yako, katika lolote lile ambalo umelikusudia kulifanya. Ni kwa kanuni hiyo itakupelekea wewe uweze kufanikiwa na uweze kuinuka kiuchumi. Watu wote waliokuwa waoga wamefeli kwenye maisha. Hakuna mtu aliyemuoga akafaulu kwenye maisha. Watu wote unaowaona wewe, unayewajua wewe, wa Mungu waliofanikiwa katika maisha yao lazima wamekuwa na ujasiri na moyo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ile ya 41 na ule mstari wa 10. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 41 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mstari wa 11 anasema, tazama, wote walioona hasira juu yao, wote walioona hasira juu yao watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Nitarudia tena hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ya 41 na mstari wa 10 mpaka 11. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. 11 anasema, tazama, haleluya, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Hii ni ahadi ambayo Mungu ameiahidi kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Mungu anakuahidi mimi na wewe, wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema ya kwamba katika njia zako zote, katika shughuli zako zote, Katika utumishi wako wote, tambua hili kwamba usiogope, maana yeye Mungu aliye hai yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usifadhaike, kwa maana yeye atakutia nguvu, atakusaidia, atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Anasema wale wote wanaokung'atia meno, wale wote wanaokupangia mabaya, Biblia inasema ya kwamba hatosimama hata mmoja mbele za macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri, katika swala la kutafuta maisha, katika swala la kutafuta uchumi wako, kuna mambo mengi ambayo unaweza ukakutana nayo ambayo yatakutishia maisha. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anakiogopa kama kinachoitwa aibu. Hakuna kitu kinachotisha mwanadamu kama kuna kitu kinachoitwa kifo. Hakuna kitu kinachomtisha mwanadamu kama kuna kitu kinachoitwa fedhea. Mwanadamu anaogopa fedhea, mwanadamu anaogopa aibu, mwanadamu anaogopa kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachotaka kufanya katika maisha yako, haya mambo matatu, fadhaa, fedhea, aibu, kifo, vinapiga hodi mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamua kufanya biashara, unaogopa aibu kwamba kuna kufilisika kunakuja. Inawezekana nikafilisika, inawezekana benki wakaja wakanichukulia, inawezekana vikoba wakaja wakanibebea, inawezekana nikaaibika, inawezekana wachawi wakaniloga, inawezekana wakaniua. Mambo mengi yanakuja kwako, lakini hivi vyote ni vitisho. Na hivi vitisho lengo lake havitoki kwa mwanadamu, vinatoka kwa shetani, kwa sababu shetani anakutakia wewe mabaya siku zote za maisha yako. Hataki kuona unainuka, hataki kuona unafanikiwa, hataki kuona unapata fedha, hataki kuona unakuwa tajiri. Anataka kuona kila siku unadumaa pale ulipo, ili ujue kwamba Mungu wako hana msaada kwa ajili yako. Lakini lishukuriwe jina la Bwana. Mungu alielewa hiyo kwamba shetani anaila, akatamka ahadi ambayo mimi na wewe tukiiangalia inatusababisha tuwe na ujasiri na moyo mkuu wa kuweza kuendelea mbele katika kile ambacho tunakusudia kufanya, na matokeo yake ukafanikiwa na kuweza kuinua uchumi wako. Watu wengi wameangalia kile anachokiogopa, ameangalia hofu, ameangalia woga, ameangalia mapambano yale ambayo yanampelekea kushindwa, ameangalia umasikini ambao umemnyemelea kwenye maisha yake, anaangalia mauti, anaangalia kufilisika, anaogopa asichukue hatua ya kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya. Wengi kati yenu hapa wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu wameshindwa kuchukua hatua na kufanya kile ambacho wamekusudia kufanya, kwa sababu wanaogopa aibu, wanaogopa kuaibika, wanaogopa madeni, wanaogopa mambo kadha wa kadha. Wengine wanaogopa mauti, na mpaka leo umekwama kwenye maisha yako kwa sababu hiyo. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Ukiwa na Yesu ndani yako, haleluya, huna sababu ya kuogopa chochote, huna sababu ya kufadhaika na lolote. Biblia inasema ya kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope chochote Mungu anachokuambia, chochote Mungu anachokuelekeza kwenye maisha yako, fanya kama vile ambavyo umepokea maelekezo. Fanya. Kikubwa zaidi, unajaribu kusema ya kwamba mimi ninaishi kwa imani, siishi kwa kuona. Ninaamini Mungu amesema na mimi hili, amesema na mimi. Kuingia kwenye maombi ni jambo lako la muhimu, kuthibitisha na kumwambia Mungu kwamba umepokea kile ambacho wewe ulichopokea kulingana na kauli ya Mungu kwenye maisha yako. Baada ya hapo, chukua hatua, fanya kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua hatua, fanya. Haleluya. Acha uoga. Mgeukie jirani yako mwambie acha uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wenye kufanikiwa huwaga hawana uoga, wamebeba ujasiri, wamebeba moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuinuka kwenye uchumi, tunataka kuinuka kifedha, tunahitaji kutoka kwenye umasikini. Sasa ngoja nikwambie, aliyekamata katika maisha yako, haleluya, yani aliyeshikilia uchumi wako sio kitu kidogo, sio mwanafunzi wa shule. Aliyeshikilia uchumi wako ni shetani, ni shetani. Naye shetani anaelewa kabisa kwamba wewe ni mtu wa Mungu, anaelewa na anajua kabisa kwamba hana uwezo wa kufanya lolote, kwa sababu Mungu wako aliye hai ana nguvu sana. Anaelewa. Ili aweze kukubana shetani, anakutengenezea vitisho, Hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Anajua nikimtisha huyu akakubaliana na mimi, ngoma imelala, anaacha kama ilivyo. Nataka niongee mtu hapa, shetani hana uwezo wa kukufanya chochote wewe, hana. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Cha msingi ni kuelewa. Nenda na kanuni. Kila jambo, kanuni yetu namba 2 inasema kila jambo ninalotaka kufanya lazima nimshirikishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kaa kwenye maombi yako, piga maombi yako vizuri, mwambie Mungu, nataka kufanya biashara. Nataka kufanya biashara, biashara kubwa, nataka kufanyika kuwa mfanya biashara mkubwa, nataka kuinuka kiuchumi. Najua baba yangu mzazi alikuwa maskini wa kawaida, sawa. Najua bibi yangu alikuwa maskini wa kawaida, sawa. Hata nyumba hakujenga inayoeleweka. Lakini Biblia inasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama sasa amekuwa mapya. Mimi sio masikini kwa jina la Yesu. Mimi nitajenga, mimi nitanunua gari, mimi nitaishi maisha sawa sawa. Sema na mimi, Mungu, nataka kufanya biashara. Mungu analeta wazo lililobarikiwa kwenye ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nenda kakope pesa milioni 15, anza biashara ya kuuza hicho unachojisikia kuuza. Fanya hivyo. Mungu akishakueleza hilo, wewe unachotakiwa ni kuamini. Sijui kama unielewa. Unajua tatizo ni kwamba watu wanaangalia matatizo badala ya kuangalia ukuu wa Mungu. Yaani hiyo ndio shida. Yaani jambo lolote likija kwenye maisha yake, yeye cha kwanza anachokiangalia matatizo, shida, ya taabu, mauti. Yaani ndio kalalia huko. Wewe ni mtoto wa Mungu, Yesu Kristo anakaa ndani yako Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na kuangalia matatizo, geukia kwenye ushindi siku zote za maisha yako. Chochote kikitokea, angalia mtazamo chanya. Achana hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisikia mtu yeyote anakuongelea, Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ukisikia mtu yeyote ule kwenye maisha yako anakuongelea, haleluya, yeyote ule anakuongelea, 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 jua ya kwamba huyo mtu anakuogopa. Yaani hiyo ndio kanuni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengine wanakosea, wanakuja juu yani. Huyo mtu kashajiona kwamba yeye ni dhaifu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwache aendelee kuongea. Hiyo haikuhusu. Ya wewe unachotambua kwamba okay, kwa huyu mtu huyu, mimi niko juu sana kwake. Sasa ukianza kupiga kelele na yeye, unajishusha, unakuwa saizi yake. Maana ukitembea na mjinga na wewe utakuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kupambana naye. Hiyo ndio shida ambayo iko kati yako na shetani. Shetani anakuletea matazamo majanga kwako kwa sababu anataka kukuhamisha wewe. Yaani shetani anakuogopa wewe kwa sababu anajua Yesu Kristo anakaa ndani yako. Hana uwezo wa kukufanya wewe lolote. Hana. Sasa ili aweze kukubana mahali, yeye anakuletea hofu, anakuletea uoga, anakuletea haya wasiwasi na mashaka. Ili lengo lake ukigeuka ukatazama yale, tayari umepoteza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo yeye anakuwa mshindi. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika eneo hilo unafeli. Ndio maana Mungu anasema hivi, mimi sina watu waoga Bwana. Waoga wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Mimi na watu walio wajasiri, kwa sababu mimi mwenyewe Mungu wenu aliye hai ni jasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ninakaa ndani yenu, lazima na nyinyi mwe wajasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lolote wazo unalolipata ya kulifanya lililo jema kutoka kwa Mungu, achana na uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama, fanya. Haleluya. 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 Biblia inasema katika Waebrania 11:6, haleluya, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na Yesu asifiwe sana. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo baina ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepata wazo la biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji, huna mtaji. Haleluya. Lakini katika kukaa kwako unapata maelekezo. Unaweza ukakopa milioni 10 na ukafanya biashara yako ya kutengeneza unga. Hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazo lako ni jema. Haleluya. Wazo lako ni jema, halina ukakasi, kwa sababu njia unazozitumia ni sahihi. Hujaiba, hujamdhulumu mtu, wala hujafanya hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazo limetoka kwa Mungu, tambua ya kwamba hicho ni kitu sawa sawa. Acha uoga, chukua hatua, fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkabidhi Mungu njia zako. Haleluya. Alafu chukua hatua kwa imani, fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa maswali maswali yanatoka wapi? Biblia inasema kwenye maneno mengi ndipo palipo na uovu. Yaani mchezo wako huo wa kulibeba jambo ambalo umekaa nalo jana, unalipindua pindua, umekaa nalo juzi, unaligeuza geuza, jana unaligeuza geuza, leo unaligeuza geuza, kesho, mwisho wake utapokea vitu visivyo sahihi sawa sawa. Mimi sijui kwa wengine, lakini mimi namwamini Mungu kwa jinsi hii. Yaani mimi wazo nikilipata la kwanza lile, pap, usiende. Naheshimu hilo. Hilo yani sijui, lakini maisha yako bisielewi. Ila mimi nikikaa nataka kufanya maamuzi yoyote kwenye maisha yangu, yoyote. Kama ninaomba, naomba. Kama nina, yani swala la kwanza nalolipata lile, jibu la kwanza nalolipata, hilo ndio jibu langu. Sibadiliki hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo kanuni ukiifuatilia vizuri utaweza kuigundua ina ukweli ndani yake. Sijui kwenye maisha yako. Lakini mimi mara nyingi sana nimekaa kwenye mambo. Kwa mfano, naweza nikapigiwa simu kutoka kwa mtu mgonjwa Muhimbili. Labda nikupe mfano mmoja wa miezi mitatu iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mmoja alinipigia simu. Akapewa namba ya simu na mshirika wa hapa kanisani, anafanya kazi Muhimbili. Akamwambia mume wake alikuwa anaumwa, hali yake ni mbaya, alikuwa anasumbuliwa na kansa yule baba. Okay? Sasa yule mama alimtembelea wodini kwa sababu ni mfanyakazi wa Muhimbili, ni nesi pale, sister pale Muhimbili. Alipomkuta yule mama hali yake ni mbaya, analia kwa sababu mume wake yuko ndani hawezi. Akamwambia, mimi ningekushauri kwamba nikupe namba hii, umtafute baba askofu anaitwa Michael Peter Imani, aje muombee mume wako na uhakika atainuka, atapona. Sasa mama kwa sababu yuko na mazingira magumu, si unajua tena kipindi cha mazingira magumu tunatakiwa tuwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kinaweza kikatokea, tunaweza tukavuruga badala ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yule mama akaipokea ile namba kwa shauku, akanipigia. Naona simu sijui. Sasa mimi simu ninazopata ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nikaipokea. Haleluya. Halo, halo, naongea na Askofu Michael Peter. Mbia ndio naitwa Askofu Michael Peter Imani. Napatikana kanisa la BCIC Majimeupe, Mbagala Majimeupe Matitu. Haleluya. Baba samahani sana, mimi naitwa fulani, Grace, lakini natokea Dodoma. Tumeletwa hapa, mzee hali yake ni mbaya sana, anaumwa. Sasa nimepewa namba hii na daktari hapa Muhimbili kwamba nikutafute uje umuombee mgonjwa wangu. Naomba baba askofu tafadhali sana, najua si stahili, naomba uje umuombee mume wangu. Kibinadamu, yani huruma inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu wangu we, ngoja nisaidie. Sasa mimi na tabia yangu moja bwana, kwamba sifanyi jambo lolote bila kumshirikisha Mungu, kwa sababu nina mambo mengi sana ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikapiga pale kidogo, nilikuwa niko kwenye gari naendesha, nikasimamisha gari yangu, nikainama chini, nikamwambia Baba, katika jina la Yesu, tazama mtoto wako amenipigia simu, mume wake ni mgonjwa sana, anaomba niende nikamwombee huyu mgonjwa, kama umeniruhusu niende nikamwombee, manake atapona. Lakini kama mgonjwa unajua kwamba haponi, usiniruhusu mimi kwenda, siendi kuombea watu wakufa. Ghafla nikapata message, usiende. Nikamwambia Mungu asante. Sasa unajua wakati mwingine unapoomba kuna vitu vingine vizito kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilijua Mungu ataniambia nenda, atapona. Na Mungu ananiambia usiende. Kwa hiyo kitu kidogo kiko kinyume na mawazo yangu na mtazamo wangu na vile nilivyokuwa nataka. Basi nikatulia, nikamwambia Mungu asante, ngoja niendelee na shughuli zangu zingine. Kaendelea na shughuli zangu nyingine. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule mama akanipigia tena simu. Baba Askofu, samahani sana. Baba huku hali yake sio nzuri. Sasa nilitegemea kama ukuja. Nikamwambia sidhani kama nina nafasi ya kuweza kuja huko. Kama ikiwezekana, nafikiri usiku nitakupigia simu, kama ikiwezekana tuombe kwa simu hapo alipo. Message nishapata huko kwamba usiende. Kesho yake nilipoamka ile usiku ule nimepitiliza, sikukumbuka, sikumpigia. Haleluya. Asubuhi nilipoamka mama akapiga tena simu. Baba Askofu, naomba leo uje. Nikamwambia Mungu, nimekuelewa kwamba sitakiwi kwenda, lakini kwa binadamu wangu naenda. Sijui kama unanielewa hapo. Yaani kwa huruma yangu tu ya kibinadamu, siendi kwa sababu ya Mungu, kama Mungu nimekuelewa nisiende, lakini kwa huruma yangu ya kibinadamu mimi kama mimi kibinadamu, yani kama ndugu, kama jamaa, kama wanadamu mwingine, naenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda bwana mpaka pale Muhimbili. Kamkuta baba watu profesa wa chuo kikuu kimoja hivi. Nikamkuta pale, nikaongea naye vizuri, nikaeleza neno la Mungu, nikampeleka, nikamuongoza sala ya toba, akaokoka vizuri na nini. Lakini huku ndani naambiwa anaondoka huyo, anaondoka. Basi nikampigisha sala ya toba pale na nini. Kilichonifariji ndio hicho kwamba nimemuongoza sala ya toba, ameokoka, akakubali na nini, nikamweka vizuri, nikamwombea, nikaondoka. Siku ya kwanza, siku ya pili, mke ananipigia simu, baba amefariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ninaheshimu ile kauli ya kwanza ninayoipata ile, najua ndio message yangu ndio hiyo. Ukitulia chini kuna mambo mengi, yani sijui niseme mahubiri yanaanza. Yani mwanzo umeshapata message kwamba usiende, si ndio bwana? Basi maamuzi yaishi hapo. Haleluya. Sasa ukitulia, ukilipa hilo nafasi, si ndio? Sasa mjadala unaanza. Sasa unajua huyo mtu lazima Mwisho wa mambo yote unapata jibu lingine la pili ambalo silo sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukilitekeleza hilo, mambo yanaharibika, kwa sababu sicho hicho ambacho message Mungu amekwambia. Sasa wazo la kwanza unalolipata lile, aidha ni kwenye biashara yako au kwenye shughuli yako yoyote, liheshimu hilo wazo la kwanza. Chukua hatua kwa ujasiri, mwamini Mungu, fanya. Usitoe muda. Ukitoa muda mjadala utaanza. Badala ya kufuga kuku, wazo litakuja sasa fuga njiwa. Mimi nakueleza kweli. Wako watu wengi sana hapa, mpo hapa. Ukijaribu kutafakari vile wazo la kwanza alikuwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hapa wamepata mikopo hapa, wamepata mikopo. Mpo hapa, mmekopa hela, mfanyie kitu fulani au kufanyia hicho, umefanyia kitu kingine. Leo ngoma imefanya nini? Mambo yameharibika. Mambo yako mnacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9. Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 9. Biblia inasema maneno haya. Kitabu cha Yoshua 1:9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Yaani Mungu anamwambia Yoshua, nimekuagiza uwe hodari, uwe na moyo mkuu, uwe na ujasiri, kwa sababu najua wakati unabeba hawa watu, kuwavusha hawa watu hawa, naelewa yatatokea mambo mengi. Wengine wanagubu hapo, wengine watakusema vibaya, wengine watalalamika, wengine watafanya hivi, wengine hawana imani. Nataka uwe hodari na moyo wa ushujaa, beba wa watu waingize. Mimi Mungu wako niliye hai niko pamoja nawe. Maana yake ni kwamba lolote utakalokwenda kufanya mimi nitalifanikisha. Ondoa wasiwasi, ondoa mashaka, ondoa hofu, ondoa woga, niko pamoja nawe. Sasa ukipata ufunuo hapa utakusaidia. Haleluya. Ukipata ufunuo hapa utakusaidia. Kwa hiyo Mungu huwa anakaa na watu waliokuwa hodari. Mungu anakaa na watu waliokuwa wajasiri. Mungu hakai na watu wavivu wavivu, wazembe wazembe, waoga waoga. Mungu hakai na mtu mwoga. Mungu anakaa na mtu jasiri. Mungu anakaa na mtu hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lolote utakalolipata kutoka kwa Mungu wako kulifanya, ili Mungu akae na wewe, lazima uwe na ujasiri, lazima uwe hodari, lazima uwe na moyo mkuu. Achana ukuwa na uoga uoga. Siku moja nikaongea nikasema hivi, wewe si umeokoka unampenda Yesu? Haleluya. Si umeokoka unampenda Yesu? Yesu ni Bwana na Mwokozi wako, si ndio? Sasa shida inatoka wapi? Shida inatoka wapi? Biblia inasema kwamba hapa sisi tuko tu barabarani, njiani tunatembea, lakini makao yetu yako wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukifa, si unaenda moja kwa moja mbinguni, unastarehe bwana. Taabu za dunia hii zinaondoka na wewe. Sasa hofu inatoka wapi? Woga inatoka wapi? Ambia hapa tutasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa udi na uvumba wote tutasimama, kwa ujasiri wote tutapambana hapa, lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima. Sasa mimi nakuomba jioni ya leo, hebu kuwa hodari, kuwa na ujasiri. Usifanye vitu kizembezembe, usifanye watu vitu kiuoga uoga. Unamuogopa nani? Unayemuogopa nani?
Twende jamani tuombe. Haya, kemea kwa jina la Yesu, kemea. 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 Yaani hata ukimwangalia tu kwa macho ambaye huyu atapokea huyu kweli, huyu atapokea huyu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani unapata shida, yaani kwa kumwangalia tu hivi, yaani hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna watu ambao unawaona kabisa huyu hapa nina dakika 2 tu lazima muujiza ufanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana shida, maana hahitaji kuwa na ustaarabu wowote ule, hahitaji kuwa na uoga wowote. Anachojua tu ya kwamba Mungu yuko kazini sasa hivi, chochote kinaweza kikafanyika, chochote kinaweza kikatokea. Anajipanga hapo kwa ujasiri wote, lazima natoka na kitu, natoka na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wengi wanawasemaga walokole. Sema walokole bwana wakiwa wanaomba bwana, utafikiri wanapigana. Utafikiri hapana, imani pasipo matendo imekufa. Nampenda mlokole kwa sababu anaishi kwa imani, anaishi kwa imani. Anapopiga maombi yake anaamini kwamba yuko adui pale, physically anamuona kwa macho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vitendo, kwa sauti na kwa ishara, vyote vinafanya kazi kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka! Haleluya, na mkono upo. Toka! Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza asisikie sauti yako vizuri lakini mkono akauona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Kanuni yetu ya sita. Kanuni yetu ya sita. Acha kuliangalia tatizo, muangalie Mungu. Acha kuliangalia tatizo, muangalie Mungu, yeye awezaye kufanya kwenye maisha yako. Haleluya. Acha kuangalia tatizo. Unajua kuna wengine hapa tayari wameshashindwa mara ya kwanza. Haleluya. Wameshashindwa mara ya pili. Kwa hiyo linapokuja tena jambo wakati mwingine anasema ehe, ni ile ile, ni ile ile. Kuna mama mmoja alikuja ofisini mjamzito, akasema, baba askofu, kila nikipata mimba inatoka, kila nikipata mimba inatoka. Hii mimba niliyopata hii sasa ya tatu, lakini dalili tayari nishaanza kuzisikia, dalili zile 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 nishaanza kuzisikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Niambia dalili gani? Yaani hivyo, yaani unasikia tumbo chini ya kitovu linaanza kuvuta, yaani basi matokeo yake naota ndoto, kesho yake hakuna kitu. Nikamwambia sasa shida yako wewe haiko kwenye maombi, wala shida yako iko wewe kwenye mtazamo wako. Yaani wewe shida yako unaliangalia tatizo badala ya kumwangalia Mungu wako aliye hai. Toa macho yako kwenye tatizo lako, afu angalia uweza wa Mungu aliye hai. Mambo hayatarudia tena. Nikamwambia nakusaidia mimi leo. Mimi namwangalia Mungu badala ya kuangalia shida yako, okay? Afu tuangalie kama utazaa au hautozaa. Hey, baba askofu, haya, baba askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapiga, mtoto alizaliwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana kabisa. Acha kuangalia tatizo, acha kuangalia shida, muangalie Mungu wako mwenye nguvu na uweza na mamlaka yote katika jina la Yesu. Biblia inasema maneno haya katika kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na ule mstari wa 6. Anasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote. Hebu tafakari hilo neno hapo, msijisumbue kwa neno lolote. Unaelewa maana yake? Bali kwa kila neno, kwa kusali na kuomba na kushukuru. Msijisumbue kwa neno lolote. Yaani maana yake Mungu anachosema hapa, achana na kuliangalia tatizo lako, achana na kuliangalia tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali kwa kila neno, kwa kusali na kuomba, kwa kila neno lako linalokuja, achana kuangalia tatizo lako, muangalie Mungu wako aliye muumbaji anayeweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Njia zake hazichunguziki. Tuko mahali hapa jioni ya leo, naomba hivi tuelewane vizuri. Achana na kuangalia tatizo lako, haijalishi limejirudia au limekaa muda gani. Hebu tumgeukie Mungu, tuangalie ukuu wa Mungu, tuangalie uweza wa Mungu, tuangalie mamlaka ya Mungu, tuangalie ushindi wa Mungu. Na ndio maana tunapenda shuhuda. Tunapenda shuhuda kwa sababu shuhuda zinatusaidia kumuona ukuu wa Mungu katika maisha yetu.
Hakuna tatizo lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna. Shida kubwa ni watu wamekosa usikivu. Usikivu haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaomba lakini hawasemezani na Mungu. Wanaomba lakini hawasemezani na Mungu. Ukipata muda wa kutulia kwenye maombi yako, utapata ufumbuzi wa tatizo lako. Utapata. Shida ni kwamba huna muda wa kutulia na kumsikiliza Mungu. Unajua kuongea, unajua kuongea tu. Si swala la kuwa ufundi wa kuongea. Nilikuwa naongea na mtu namwambia hivi, Mungu ili ajibu maombi yako hahitaji utaalamu wa kuongea. Kuna watu wengine wamepewa neema ya kuongea. Wanajua kuongea, wanajua kupanga maneno. Sasa Mungu hawezi kujibu maombi yako eti kwa sababu wewe unapanga maneno sana. Baba Mungu mkuu, uliye juu, uliyetukuka, ushuki chini, unatembea tu hapo hewani, niangalie mtoto wako, unanijua miaka mingi, kwa unyenyekevu wote. Na ndio Mungu atafanya? Hakuna. Mungu anafanya kwa vitu viwili tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya kwa sababu ya vitu viwili tu, imani na kwa jina la Yesu. Basi hivyo vitu viwili ndio vinasababisha Mungu afanye. Moja, imani. Mbili, jina la Yesu. Maombi yako yanajibiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo vingine vilivyobaki vyote vikiolembwezo. Na ndio maana hata wakati mwingine mtu hajaokoka lakini anakaa anatamka kwa jina la Yesu, mambo yanafanyika. Alafu unajiuliza, hey, inakuwaje? Jina hilo linajitegemea, lina mamlaka hilo jina, linajitegemea yenyewe. Haina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata imani yako ikiwa ndogo kama punje ya haradali, ukilitamka hilo jina kuna vitu vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sembuse wewe ambaye umeshamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi nina uhakika na ndio maana nimekuleta hapa. Sikuleta hapa mimi kwa hasara, mimi nimekuleta hapa kwa ushindi na kwa faida juu. Lazima upokee muujiza wako. Mkie jirani yako, mwambie Bwana hatuko hapa kupoteza siku. Mwambie lazima upokee muujiza wako. Mwambie maanisha, maanisha, maanisha. Haleluya. Mwambie maanisha. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ugoigoi kwenye maombi sihitaji kwa kweli. Kabisa sihitaji. Mimi kuna kipindi huwa nakasirika nyumbani kwangu, napiga maombi wote wanaamka nyumba nzima. Kweli kabisa. Na kuna mazingira wakati mwingine naomba kama baba hayupo. Kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kipindi kinafika siwezi. Natandika mpaka jirani anasikia. Jirani yangu mmoja kauza nyumba kaondoka. Kabisa, ana kwa ana tuko mimi na hivi. Siku za mwanzo kanifuata akaniambia bwana nikuuzie nyumba yangu. Sasa nikajaribu kuangalia nyumba yenyewe vile, nikaona hapana sijashawishika bwana. Shilingi ngapi? Akanitajia bei kubwa. Sasa najua mimi na mahela. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi kama haleluya, miezi miwili iliyopita kaondoka. Tena kauza kwa bei nafuu kabisa. Sasa nikajiuliza kwa kauza kwa bei ndogo hivyo, mbona hajanistua sasa kama mimi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Acha kuliangalia tatizo. Kama unataka kuinuka kiuchumi, acha kuangalia tatizo. Watu wengi katika yetu hapa wamefika hatua wamekata tamaa, wamevunjika moyo, hawataki kufanya tena, hawataki kuendelea tena kwa sababu walifeli mara ya kwanza, walichukua hatua wakafanya mambo yakaharibika, mambo yakashindikana. Kwa hiyo kila wakati anaangalia lile tatizo, kila wakati anaangalia tatizo hivyo. Hatuendi hivyo. Hiyo imeshatokea, imetokea, imepitwa na wakati, tunaendelea na Mungu wetu aliye hai. Fanya jambo jipya, mambo yanakwenda, mambo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaongea na mtu jioni ya leo. Haijalishi umefeli mara ngapi, haijalishi umeshindwa mara ngapi, Mungu wetu ni Alfa na Omega, bado anaweza kufanya katika jina Yesu. Na ulishindwa mara ya kwanza, ukashindwa mara ya pili, mara ya tatu, Mungu alikuwa anataka kukupatia tu neema ya ufahamu, neema ya uzoefu kidogo, ujue ya kwamba pasipo yeye wewe huwezi kufanya jambo lolote. Jioni ya leo jipange kikamilifu, mambo yanakwenda kufanyika na muujiza unakamilika katika jina la Yesu. Amen.